Je, leo kila mtu anayetaka mke anataka mke anayefanya kazi? Hapo ndo panako mambo. Hapo hapo hapo. Siachi, napeleka nyundo yende huko. Matamanio. Araaita man ittakhadha ilahahu hawa. Je, umemuona yule ambaye ameifanya nafsi yake, yale matamanio ya nafsi yake kuyafanya ndiye Mungu wake? Bwana, mimi nataka mchumba lakini awe na kazi. Anayo kazi, utampata. Maana hata hiyo kazi atakuwa nayo wewe mwenyewe humpati ukishamuoa. Kwa hiyo kazi alopewa. Tukisema sasa hivi tutafute ambao wameoa wake wanaitwa housewife, mama wa nyumbani. Wakati mpaka kwenye Qur'ani mama wa nyumbani Mwenyezi Mungu kaandika hiyo housewife. Maana labda tukisema hivyo ndo mtaona raha, maana lugha hiyo inakupendezesheni baadhi yenu. Mama wa nyumbani. Na akiitwa mama wa nyumbani ina maana lazima yule jamaa aloa huyo mama wa nyumbani afaidike yote ya nyumbani na mke. Ukisikia mama wa nyumbani si mbea huyo, hana uheke, si mvivu, haringi. Maana mtu utamwona anaringa kwa mumewe. Unaringa nini kwa mumeo? Kwa mumeo sio uringe. Mwanamke kwa mumewe sio aringe. Afanye nini sasa? Sasa kama hakuringa ndo atakuwa kwa mwanamke kwa mumewe haringi, anadeka. Subhanallah. Tunawaambia huku kina mama kama hamjui kudeka, na mnapokuwa wajawazito mnadeka kweli kweli, basi kule ndo kuringa kwa mume. Manga nile chips. Subhanallah. Wewe utaringa kwa mumeo, wewe mwanamke unaringa nini kwa mumeo? Na kisha kutolea magari ndo kakutoa yale maringo, yale magari maana yake ndo kakutoa yale maringo na majivuno. Ubakie udeke tu. Ndio. Lakini leo tuna wanawake ndani ya majumba wanaringa. Ukimgusa, usiniguse sasa hivi nishajitia makeup. Sasa hiyo makeup umemtilia nani? Mwenyewe nilikuwa nishajitia. Umejifanya nini? Ala. Na mwingine anaambia kwa kizungu excuse. We mtu kashatoa mahari unamwambia excuse. Kazoea ule ule uhabithi wa mitaani. Umechagua mke kwa matamanio, umemkuta mke anavaa suruali ya jinsi, utamweza wapi we? Umemwona mwanamke anavaa suruali ya jinsi, ana mlango wa saluni, koma. Sema nitamrekebisha, atakupeleka we saluni hapo. Utakuja jiona mwanamume umewekwa saluni kabisa. Watu wa fulani tena kamalizwa pale pale, kawezwa tena. Mwenyezi Mungu anasema yoyote ambayo matamanio yake yako juu kuliko imani yake, kwa sababu imani inatakiwa iwe juu kuliko matamanio, basi ikiwa hivyo ajue kwamba moja kwa moja matamanio yake yakiwa juu, imani ndiyo iko chini. Hata akiomba dua haikubaliwi, hata ulinzi na Mwenyezi Mungu hapewi.
Inna lillahi.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema afa anta takunu alayhi wakila, kafanya kwamba ndiyo Mola wake, halafu kweli atamfanya Mungu awe mlinzi wake, katu haliwi.
Mabwana, sasa hivi dua zetu hazendi, hatupati ulinzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya matamanio. Wanaume wangapi wamekuwa washabiki wa mipira? Wewe ukimwona mtu anapenda mpira matamanio, ukimweleza anakwambia mazoezi, kwa sababu matamanio huweza yakataka kurekebisha aya, matamanio yakataka kurekebisha hadithi, mradi aingie pale mpaka pakubalike pale. Mpira mazoezi, watupe dalili ya kwamba mpira mazoezi. Kama mpira mazoezi, kwa nini Bwana Mtume asiyajue mazoezi zaidi kuliko hawa?
Takbir!
Umeisikia timu inaitwa Muhammadu Rasulullah? Umeisikia wewe? Umesikia? Sasa kwa nini leo jezi mpaka misikitini? Tena siku ya Ijumaa wanatia aibu wallahi. Makafiri na ukafiri wao hawakubali kuthibitisha, hawakubali kuwa wasithibitishe mambo yao, wanathibitisha mambo yao. Unamwona mtu amevaa nembo yake, umjue kwamba yeye si Muislamu. Leo ajabu, leo watu mpaka inafika muda sasa kwa ajili ya matamanio nasema hayo mavazi bwana, Uislamu uko hapa, mavazi hata hayahusu hayo. Tukisema hayo wakati mwingine si mavazi, unaona hayahusu, hayakuletei mshtuko wowote, unaona ni kawaida tu na hayana sifa ya kukuletea wewe kwa kukubali kwamba ni moja katika ishara ya kuonyesha mpaka mtu imani yake, mavazi tu. Mbona mwanamke akivaa vibaya vibaya hivi kimatamanio, mbona wakati mwingine mtu unamwona anavutwa kwa hali ya kuwa yeye ana kanzu, amevaa kanzu na kofia. Bibi, hebu subiri kidogo, hebu subiri bwana, subiri. Kwa nini? Mavazi tu. Alimwambia njoo, aliambiwa anaitwa. Mavazi hatari sana. Kwa hiyo hata matamanio yanaweza akashtuka kwa sababu ya mavazi. Mavazi unaweza ukamvutia mtu mpaka akaingia kwenye jambo kubwa sana, aliyekuwa umevaa tu. Leo tuko hapa. Leo sasa jezi misikitini ndo zimejaa. Tutawaathiri nini walokuwa si Waislamu? Na mtu akivaa hayo mavazi ya Kiislamu, unakuta watu wamevaa mavazi ya Kiislamu wanapiga taarabu, hayana matendo, yamekuwa mavazi tu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Tunapata kesi, unaambiwa ustazi kagandishia, si barafu eh? Kagandishia bwana, kilemba kile anavua anatia mkobani kwanza. Maana wakati mwingine wale watu wabaya ule wema huwa wanaujua. Inapotokezea yale mabaya mtu anapotaka kufanya, yule mtu mbaya anamwambia basi ustazi mzima, ustazi mzima bwana, kilemba hicho kiko juu, basi uone, mimi unajua hichi huwa navaa tu kama bosha. Ha? Wapo watu namna hiyo. Je, jamii tutaipeleka wapi tunaposikia kwamba ustazi wa madrasa amemweka ujauzito mwanafunzi wake? Tuko wapi? Kuna vitu vinampelekea kumwondosha imani, kupanda matamanio yakawa juu zaidi. Mwalimu wa madrasa hapewi hata shilingi 500, lakini mtizame mwalimu anosomesha tuition,